Karibu katika mwendelezo wa simulizi ya Kondakta. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii anaitwa Noel Nguzo na msimulizi ni Volda BN Baijuka. Na hii ni sehemu ya 32.
Shahidi, unaweza kututajia namba zako mbili za simu?
Yes, ndiyo. Ya kwanza ni 0719 75 50 66 na ya pili ni 0755 97 87 77.
Kuna ushahidi hapo simu yako ya pili imeonekana kuwasiliana vyema na RPC, marehemu diwani ambaye amejinyonga na watuhumiwa wengine wote kwenye kesi hii miezi 8 kabla hata hujafuatwa na afisa upelelezi. Je, unaweza kuiambia mahakama mlikuwa mnawasiliana nini?
Mwalimu Halidi aliendelea kukaa kimya kwanza.
Shahidi, naomba ujibu swali. Kama hujasikia au kuelewa, mwambie aulize tena.
Kwani simu zako mbili ambazo ulizokuwa unatumia ulishawahi kunyang'anywa na polisi? Hawajawahi kuzichukua na mpaka leo ninazo.
Punde wakili Amina Mndeme anayemtetea mshtakiwa naye akaendelea kumhoji shahidi huyo kama ifuatavyo.
Unaifahamu namba 0755 97 8777?
Ndiyo, ninaifahamu. Ni namba yangu mimi mwenyewe.
Umewahi kumpatia mtu yeyote namba yako hii ya 0755 97 8777 aitumie walau kwa mwezi mmoja?
Hapana, sijawahi.
Hivyo unaihakikishia mahakama kuwa mawasiliano yote yatakayokutwa kwenye namba yako umeyafanya wewe mwenyewe?
Mwalimu Halidi alikaa kimya kwanza.
Naomba ujibu swali, shahidi. Shahidi, unaweza kuiambia mahakama mawasiliano ya simu ya mara kwa mara kwa RPC yalikuwa yanahusu nini?
Mawasiliano gani?
Wakili Amina alitoa maelezo kwa jaji kuashiria amemaliza kumhoji shahidi. Alikunja vazi lake maarufu kama joho na kukaa chini. Kisha jaji alianza kuzungumza.
Kutokana na taarifa iliyotolewa awali mapema na upande wa utetezi kuhusu hali ya kiafya za baadhi ya washtakiwa wengine wawili akiwemo na mshtakiwa namba 1, mahakama imeridhia kesi hii kusikilizwa kwa muda usiozidi masaa 3 kila inapotajwa. Hivyo basi, kwa kuwa tayari muda huo umekwisha tumika mpaka sasa, mahakama inahairisha kesi hii mpaka tarehe 20 mwezi wa 8 saa 4 asubuhi. Ndiyo muda ambao itakaposikilizwa tena kesi hii. Asanteni.
Baada ya kukamilisha kazi ile kukamatwa kwa RPC, huku sasa Sesi na Mwalimu Halidi wanapanga kufunga ndoa. Mipango yao ya kuoana inakwenda vizuri tu baada ya wote wawili kutambulishana kwa wazazi wao na mambo mengi ya kitamaduni kukamilika.
Furaha inatawala muda wote kabisa ndani ya mapenzi yao, huku kila kitu kikienda vizuri kabisa pasi na shaka yoyote ile. Ingawa kesi ya mahakamani kidogo waliichukia kwa sababu ya Mwalimu Halidi kuitwa mara kwa mara kwa ajili ya kutoa ushahidi. Hii ilifanya wakati mwingine kushindwa kuhudhuria mahakamani. Mipango ya harusi ya Sesi na Mwalimu Halidi inakwenda kasi mno. Sasa wapo kwa wazazi wa Mwalimu Halidi Tanga, baada ya kutoka kutoa posa nyumbani kwa kina Sesi. Ndoa yao imepangwa kufungwa tarehe 25 mwezi wa 11 mwaka huu. Mapenzi moto moto sasa yakiwa sio siri tena kwamba Halidi na Sesi ni wapenzi. Hawa ni wapenzi kweli kweli, waliokuwa nasubiriana siku nyingi sana. Kama ijulikanavyo jinsi penzi jipya lilivyo, waliona dunia nzima ni ya kwao. Furaha ilitawala nyuso zao wakisubiri kwa hamu sana kuweza kuhalalisha mapenzi yao na kuwa mume na mke rasmi kabisa. Muda ulimruhusu kuyafanya yote haya, kwa sababu baada ya kumaliza kazi ile nzito kina Sesi walipewa likizo ndefu sana ya kupumzika. Kazi ilikuwa ni ngumu sana iliyoshuhudia mwenzao akiaga dunia kwa kuuawa, huku kesi yake mpaka sasa ikiwa haijakwisha. Kesi ya Dr. Mbokwa inaelekea ukingoni sasa. Mwalimu Halidi na Sesi labda kwa vile walibanwa na harusi yao ama kujua kazi imekwisha, mahudhurio yao mahakamani yanakuwa sio mazuri tena. Mara leo wakihudhuria, kesho hawaji tena na kadhalika. Huo ndio ulikuwa ni mwendo wao katika kesi. Labda pengine mahakama na yenyewe kupunguza kuwahitaji hasa baada ya kukamilisha kutoa ushahidi wao. Inatajwa na mahakama wiki lijalo ndipo tamati ya kesi hii maarufu sana inayoonekana kufuatiliwa na watu wengi itajulikana. Watu wengi wana hamu ya kujua tamati ya kesi hii. Ni kweli Dr. Mbokwa aliuawa na mkuu wa polisi mkoa wa Kipagamo. Na ni kweli kwamba mkuu huyo wa polisi alikuwa anashiriki katika matukio yale ya kihalifu, au ni mbinu za kumchafua jina lake baada ya kusikia anatajwa tajwa kupandishwa cheo mara IGP wa sasa atakapostaafu. Hivyo hata leo wakati hukumu ya kwanza katika mashitaka matatu inatolewa, wao hawakufika mahakamani. Leo ndiyo haswa mahakama ilipanga kutoa hukumu juu ya mauaji ya Dr. Mbokwa. Watu ni wengi sana, haswa kutokana na mvuto wa kesi hii. Baadhi hawaamini kabisa kama RPC amemuua Dr. Mbokwa na kushiriki yote aliyosemwa na wengine wakiamini. Jaji Sumaiya aliendelea kutoa maelezo kuelekea hukumu yenyewe juu ya kesi hiyo ya mauaji ya Dr. Mbokwa. Lakini pia ushahidi wa kwanza katika kesi hii, mahakama imejiridhisha ametoa ushahidi wa uongo. Shahidi huyu kwa vielelezo ambavyo vimekabidhiwa mahakamani na upande wa utetezi baada ya mahakama kuvihitaji, ameonekana ni mtu wa karibu na mkuu wa polisi kwa miaka mingi sana, lakini kwenye ushahidi wake amekataa. Haitoshi, upo ushahidi mwingine ambao unaothibitisha kuhusika kwake katika mbinu za kuidanganya mahakama. Jaji Sumaiya aliendelea kusoma maelezo kabla ya kutoa hukumu. Jaji alisimama akashika joho lake jekundu lenye shingo nyeusi na kisha kulivuta katika mwili wake na kisha akaendelea. Hivyo kutokana na uzito wa mashtaka haya na hasa kuzingatia unyeti wanaotuhumiwa, leo mahakama itatoa hukumu kwa kosa moja kati ya matatu ambayo wanashtakiwa. Kama ambavyo mahakama imetangulia kusema huko mwanzo, ugumu wa kesi hii haupo katika tuhuma ambazo zimetolewa, upo katika nafasi waliotuhumiwa. Ili kuweza kueleweka vizuri na isionekane kuna upande mahakama imeegemea, Ni vyema mkapata kwanza msingi wa hukumu hii kwa ufafanuzi wa kina unaotokana na sheria zetu. Jaji aliendelea kuongea kwa tahadhari sana, kisha akaendelea tena. Ushahidi wa uongo na kushawishi kusema uongo kwa sheria namba 55 ya mwaka 1963 kifungu namba 1. Mtu yeyote ambaye katika kesi yoyote ile au kwa ajili ya kuanzisha kesi yoyote kwa kujua akitoa ushahidi wa uongo kuhusu jambo lolote ambalo ni muhimu kwa hoja yoyote ile inayotegemea kesi hiyo au inayokusudiwa kutolewa katika kesi hiyo, atakuwa ametenda kosa la kusema uongo na itakuwa sio muhimu. Akachukua chupa yake ya maji ya kunywa pale, akapiga kidogo funda moja, na kisha akaendelea tena kifungu E ambacho kilisema, kama ikiwa ushahidi umetolewa kwa kiapo au la. Kifungu B, kuwa mtu anayetoa ushahidi na akalazimika kuongea ukweli, ikijiidhinisha kwenye fomu na sheria ambazo zinazotumika kusimamia kiapo au kwa namna nyingine vinambana yeye. Akaacha kusoma kidogo na kupitisha macho yake kuangalia watu waliokuwepo katika ukumbi ule. Na sasa akaendelea tena kifungu C, kama ushahidi wa uongo umetolewa kwa mdomo au kwa maandishi. Lakini kifungu D, kama mahakama au baraza limekamilika kama inavyotakiwa au lipo mahali panapotakiwa au sivyo, iwapo inafanya kama mahakama au baraza katika kesi ambazo zinazotolewa ushahidi huo, kama mtu huyo anayetoa ushahidi huo ni shahidi anayefaa au sivyo, au kwamba ushahidi huo unakubalika katika kesi hiyo au sivyo. Akanyamaza tena kidogo pale na kutoa kitambaa kuisafisha miwani yake macho. Hapo akaendelea tena kunukuu vifungu vya kisheria. Yaani jaji alikuwa na mbwembwe kweli kweli. Mtu yeyote ambaye atasaidia, atashiriki, atashauri, atatuma au atashawishi mtu mwingine kutoa ushahidi wa uongo, atakuwa ametenda kosa la kushawishi ushahidi wa uongo. Mtu yeyote ambaye ameapishwa kama mkalimani katika kesi kwa makusudi, basi akatoa maelezo muhimu katika kesi hiyo huku akijua kuwa ni ya uongo au ambayo haamini kuwa ni ya kweli, atakuwa ametenda kosa la ushahidi wa uongo. Ukumbi ulikuwa kimya kabisa kumsikiliza jaji. Wengi walisisimkwa na kesi ile na sasa wana hamu ya kujua ni nani haswa anayesema uongo kati ya mashahidi. Jaji akaendelea kusema, adhabu kwa ushahidi wa uongo. Mtu yeyote anayetenda kosa la kutoa ushahidi wa uongo au kushawishi ushahidi wa uongo atawajibika kwa adhabu ya kifungo cha miaka 7 jela. Mahakama haitamhukumu mtu aliyeshawishi ushahidi wa uongo. Ushahidi wa mtu mmoja kuhusu uongo wa habari yoyote ile inayodaiwa kuwa ni ya uongo. Mtu yeyote ambaye kwa kusudi la kudanganya baraza lolote katika kesi yoyote, kifungu E, anatunga ushahidi wa uongo kwa njia nyingine yoyote ile, kifungu cha 47, isiyokuwa na ushahidi wa uongo au ya kushawishi ushahidi wa uongo, au kifungu B kwa kujua anatumia ushahidi huo wa kutunga, atakuwa anatenda kosa na atawajibika kwa adhabu ya kifungo cha miaka 7. Mtu yeyote anayeapa uongo au kufanya uthibitisho au kutamka tamko mbele ya mtu yeyote anayeruhusiwa kutoa kiapo juu ya jambo lolote ambalo lihusulo watu katika hali ambayo kiapo cha uongo au matamshi ya uongo kama kikitendwa katika kesi kingelikuwa ni sawa na kutoa ushahidi wa uongo, atakuwa ametenda kosa kubwa sana. Lakini pia mtu yeyote anayefanya hadaa, udanganyifu au kwa makusudi anatoa au anaidhinisha maelezo yoyote yale. Lakini pia mtu yeyote anayefanya hadaa, udanganyifu au kwa makusudi anatoa au anadhihirisha maelezo yoyote, ishara au maandishi ya uongo kwa mtu yeyote anayeitwa au atakayeitwa kuwa shahidi katika kesi yoyote ile, kwa kusudi la kutoa au kuthibitisha ushahidi wa mtu huyo, atakuwa ametenda kosa pia. Mtu yeyote ambaye kwa kujua kwamba kitabu chochote, nyaraka au kitu cha namna yoyote kinaweza kuhitajika kwenye ushahidi katika kesi hiyo, kwa makusudi akakiondoa au kukiharibu au kukifanya kisisomeke au kisitambulike katika ushahidi, atakuwa ametenda kosa pia. Jaji aliendelea kumwaga nondo za kisheria. Lakini pia sheria namba 5 ya mwaka 1961 kifungu cha 5, sheria namba 2 ya mwaka 1962 ya dueli, mtu yeyote ambaye kifungu A anakula njama na mtu mwingine yeyote kumsingizia mtu yeyote kwa kosa lolote la jinai au kufanya jambo lolote ili kuzuia, kukinga, kukaidi au kupotosha njia ya haki, au kifungu B kwa kusudi la kuzuia njia halisi ya haki, anamshawishi, anamzuia au anamkataza mtu yeyote anayeruhusiwa kihalali kuhudhuria mahakama na kutoa ushahidi akiwa ni shahidi, kwa kuhudhuria na kutoa ushahidi huo au kujaribu kufanya hivyo, atakuwa ametenda kosa na atawajibika kwa adhabu ya kifungo cha miaka 5. Je, unadhani ni kipi kitaendelea? Usikose mwendelezo wa simulizi hii. Mtunzi na mwandishi anaitwa Noel Nguzo na msimulizi ni Volda BN Baijuka.